Na tukielekea mbele kwa masaibu ya gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu yanazidi kuongezeka huku naibu wake James Nyoro akidai kuwa mamilioni ya pesa yamekuwa yakifujwa kupitia kandarasi ambazo hazijawekwa kwenye bajeti.
Stephen Letoo ana taarifa hiyo kwa kina.
Ni siku chache tu baada ya gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu kufika mbele ya mamlaka ya KRA kujibu maswali kuhusiana na ushuru wa kaunti hiyo. Kulingana na stakabadhi zilizowasilishwa kwa mkaguzi wa fedha na naibu gavana wa kaunti hiyo James Nyoro, kaunti hiyo ilipokea ufadhili wa shilingi milioni 338 kutoka serikali kuu kusaidia hospitali, ila pesa zilizotumika ni shilingi milioni 105, huku pesa zinazodaiwa kutotumika ipasavyo zikiwa shilingi milioni 433. Kati ya shilingi milioni 105 zilizotumika, hospitali ya Kiambu mjini ilipokea milioni 60, huku hospitali ya Thika ikipata shilingi milioni 45 na hospitali ya Gatundu kuambulia patupu.
We collected about 900 million from the hospitals, from patients. Only 450 million was returned as FIF, as Facility Improvement Facility, to the hospitals. The balance 450, we don't know where it is.
Kulingana na stakabadhi hizo, ujenzi wa barabara mbalimbali zenye gharama ya shilingi bilioni 3.1 zilitolewa kandarasi, huku gavana Waititu akitoa kandarasi hizo bila bajeti. Kwa sasa wakaguzi wa pesa za umma wanaendelea na uchunguzi wao na wanatarajiwa kukamilisha baada ya majuma matatu. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.